Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yangu ya utumishi nimeongea na watu wengi na wengi nimewasaidia kwenye mambo ya maendeleo binafsi, na nimegundua ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya wengi wasiweze kuendelea, wengi wasiweze kufanya mambo makubwa, wasiweze kutimiza ndoto zao, ni kitu kinaitwa kutokujiamini. Nikwambie rafiki yangu, miongoni mwa makosa, miongoni mwa sababu zinazokuzuia kufanya vitu vikubwa katika maisha yako ni kutokujiamini. Na leo kwa neema ya Mungu nataka nikwambie vitu fulani fulani ambavyo ukiviona inamaanisha kwamba haujiamini, na ile kutokujiamini inakuzuia kuweza kufikia mahali pazuri katika maisha yako. Lakini kabla sijaendelea kabisa, nikusihi kwa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu au kujiabone, basi fanyika hivyo, uungane na community kubwa sana ambayo kuna vitu vingi sana vitakusaidia katika kufikia destiny yako. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye uta subscribe, lakini pia wewe ambaye utasambaza message hii kwa watu. Jambo la kwanza linaonyesha mtu ya kwamba hajiamini na hajithamini ni mtu anayekataa pongezi. Yaani wanakupongeza kwamba umefanya vizuri, wanakupongeza kwamba umependeza, wanakupongeza kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Utaona mtu asiyejiamini, ukiambiwa wewe ni mzuri, unakataa, unasema hapana, mimi sio mzuri, wewe ndio mzuri, fulani ndio mzuri, mimi ni mfupi, mimi ni mrefu, mnene, kwa hiyo mimi si mzuri. Wewe unarudisha pongezi kwa aliyekupongeza. Ni ishara ya kutokujiamini. Ukiambiwa kwamba umependeza, ukiambiwa wewe ni mzuri, kubali na ujiamini. Tembea kila siku ukiwa unajua kwamba mimi ni mzuri. Sababu gani? Mungu alikuumba kwa mfano wake. Hapo mbinguni Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakuna mtu eti anazidi mwingine uzuri. Yaani ukinizidi weusi mimi nakuzidi weupe. Ukinizidi weupe na kuzidi weusi. Ukinizidi urefu na kuzidi ufupi. Ukinizidi unene na kuzidi wembamba. Kwa hiyo kwa namna nilivyo, kwa namna ulivyo, we ni mzuri. Jiamini na ujithamini, itakusaidia sana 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 katika maendeleo ya maisha yako ya kila siku. Kuna dada moja nilikuwa namsaidia, nilikuwa namfanyia coaching ya personal development, sababu mimi ni coach. Na wewe ukihitaji pia ushauri, ukihitaji coaching katika swala fulani, unaweza kuwasiliana na mimi, na hiyo ninalipisha kabisa, sababu ni taaluma. Kwa hiyo sasa huyo dada nilikuwa namfanyia coaching, nikamuuliza miongoni mwa vitu ambavyo wewe mwenyewe unajiamini kabisa ya kwamba uko vizuri kwa eneo fulani la maisha yako ni eneo gani? Huyo dada akawa ananiambia kwamba mimi najua kwamba ni mpambanaji, najua kupambana, mimi ni mvumilivu, najua kuvumilia matatizo, najua kuvumilia changamoto. Akaeleza sifa nyingi sana na zilikuwa za kweli kabisa. Lakini akasahau kitu kimoja kusema kwamba mimi ni mrembo, ni mzuri, sababu ni dada mzuri sana. Akasahau. Nikamwambia kwa nini hauseme kwamba wewe ni mzuri? Akaniambia no, watu wananiambiaga kwamba mimi ni mzuri, lakini mimi si mzuri kiivo. Unaona tayari hiyo kutokujiamini kwamba yeye si mzuri ni inamnyima kufikia hatua zingine ambazo yeye mwenyewe anajizuia. Kwa hiyo rafiki yangu, inatakiwa wakati mwingine. Jambo la pili linaloonyesha mtu asiyejiamini ni mtu anayejipunguzia thamani, ni mtu anayepunguza thamani yake. Na hii mara nyingi inatokana na historia ya mtu. Mtu kuangalia familia yake, ametoka kwenye familia ya kimaskini. Mtu kuangalia sababu ana elimu ya chini, hajui, hakusoma kwa mfano, anaangalia namna ambavyo yeye ni maskini. Kwa hiyo hata kama anaweza kafanya kitu kizuri, yeye hataki kutambua kwamba ni kizuri, yani anajipunguzia thamani. Anaweza kafanya service nzuri sana ambayo inastahili kulipwa kwa kiasi kikubwa. Ukimuuliza nikupatie pesa ngapi kwa hii kazi umefanya, mtu asiyejiamini utaona atasema tu, wewe mwenyewe utajua, au nipatie tu. Anaomba pesa ndogo sana ambayo hailingani na kazi aliyofanya. Sababu gani? Anajiangalia yeye, anaangalia elimu yake, anajikompea na mtu mwingine, alafu anajishusha thamani. Nikwambie rafiki yangu, hakuna mtu ambaye atakuongezea thamani hapa duniani. Alama ya kujiamini ni kujithaminisha, kujiongezea value. Unajua kwamba hiki kitu changu ni kizuri, hii kazi yangu ni nzuri, hii service yangu ni nzuri, mahubiri yangu ni mazuri, sauti yangu ni nzuri, mimi mwimbaji, yani.
Kile unachokifanya ni kizuri, usipokithamini hakuna mtu atakayekithamini. Kwa hiyo ishara ya mtu ambaye hajiamini, anajishushiaga thamani yake, anajishushiaga value yake. Acha hizo tabia rafiki yangu, jiamini na jiweke kwa nafasi yako. Mtu hakusema kwamba fulani ndo anatakiwa kufanya kitu fulani, fulani ndo anastahili sehemu fulani. Hakuna mtu anayestahili kitu. Sisi wote tuna neema, na hiyo neema ya Yesu Kristo inaweza ikakupa chochote kuzidi unavyotarajia. Kwa hiyo usijishushe thamani yako sababu ya Ishara ya tatu ya kutokujiamini na kujithamini ni kutokujua kuchukua maamuzi. Yaani mtu asiyejiamini mara zote anawaza kwamba uchaguzi wake ni mbaya. Haujui kufanya uchaguzi wewe mwenyewe. Unapenda wakushawishi ili uchukue position fulani. Yaani watu ambao hawajiamini hawajui kuchagua. Ni watu ambao ukimpa option mbili, ukimletea hivi vitu viwili, anakosaga achukue kipi. Na ni tabia mbaya sana. Unatakiwa ujiamini rafiki yangu. Jua kwamba wewe ni nani na jua unachokipenda. Haulazimishwi na mtu kupenda kama mtu fulani. Sio lazima kwamba sababu mwingine anapenda kula nyama na wewe ndio upende kama yeye. Kwa hiyo kuwa na choice ni ishara ya mtu anayejiamini. Mtu anayejiamini anajua napendaga mavazi ya namna gani, napenda kitu cha namna gani, na yani uchaguzi ni wa mtu anayejiamini. Usiwe wa kuyumbishwa yumbishwa ili uchague kitu, ili ufanye kitu lazima wakushawishi. Hata kuchagua wewe mwenyewe mtu unayetaka kuishi naye, unataka wakushawishi. Acha hiyo tabia rafiki yangu. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uchukue uhuru wako wa kuchagua kile ambacho. Ishara nyingine inayoonyesha mtu asiyejiamini ni kwamba mtu anaumizwa anapoambiwa mabaya yake, anapoambiwa madhaifu yake. Nikwambie rafiki yangu, mtu anayekupenda atakwambia madhaifu yako, atakwambia kama umekosea kwa lengo la wewe kujirekebisha. Hasa mtu wakati hajiamini, unaonaga mtu wakati akiambiwa kwamba umekosea sehemu fulani au unafanyaga makosa fulani, yeye anakuwa na hisi wakati wote ambao akisikia unaongelea jambo fulani ambalo umewahi kumwambia, anahisi ya kwamba yeye ndo unamsema yeye. Yaani hawa watu ambao hawapendagi kuambiwa mabaya, hawapendagi kuambiwa makosa yao, ni mtu ambaye hata ukipita njiani unaona watu wanacheka tu, wanapiga stori zao, wanacheka, wanacheka, unahisi ya kwamba wanakucheka wewe. Unahisi ya kwamba wanakuongelea wewe, wakati watu unakuta walikuwa wanaongea, unafikiri kwamba walikuwa wanakuongelea wewe. Ni ishara ya kutokujiamini. Nikwambie, mtu akikwambia kwamba umekosea, jirekebishe na maisha yaendelee. Lakini ukiwa unaishi tu kwamba itakuwa tu ni mimi tena hapo ananiongelea mimi, akisema tu fulani, anataja jina la fulani, lakini tu ni mimi hapo. Oho, hiyo ni ugonjwa mbaya sana wa kutokujiamini. Ukijiamini unapokea pongezi, unapokea hata marekebisho ambao wanakuambia umekosea, unapokea na unajirekebisha na maisha yanaendelea. Ishara nyingine ya mtu asiyejiamini ni mtu anayeshindwa kusema no. Yaani mtu ambaye yeye ni Mr. We, ni Mrs. We, kila kitu ukiambiwa we, ukiambiwa fanya hiki, twende huku kushoto, yes, twende kulia, yes. Sasa wewe uko wapi? Biblia haiseme hivi. Biblia inasema unatakiwa uwe na msimamo. Nikwambie rafiki yangu, kukataa kusema no kwa kitu ambacho unashuhudiwa ndani mwako ya kwamba haukitaki sio dhambi. Usilazimishwe. Ndio hao wadada ambayo ukitongozwa leo na mwanaume unakubali yes, unatongozwa kesho na mwingine unakubali, yani wote utawakubali. Unafikiri ndo wewe hapo ndo umekuwa mkarimu kwamba wewe yani wewe haujivune. No, ni kutokujiamini ile na kufanyaga unakuwa nakubali kila kitu, vingine ambavyo hauvitaki rohoni mwako unavikubali. Nikwambie, mtu anayejiamini anaongea vinavyotoka moyoni. Moyo wako ukifurahi, hata kinywa chako unasema nafurahi. Ukichukia ndani ya moyo unaeleza, unaonyesha kwamba umechukia. Acha kukubali kubali kila kitu. Jua unachokipenda, sema yes kwa unachokikubali, na kuwa huru kukataa kile ambacho haukubaliani nacho. Ni kujiamini, sio kwamba eti umeringa au umekuwa na tabia mbaya. Ni tabia nzuri kujua kukataa kitu ambacho haukubaliani nacho.
Mungu akusaidie sana ujiamini kupitia pointi hizi ambazo nimeongea siku ya leo, zikusaidie wewe ambaye ulikuwa haujiamini, wewe ambaye ulikuwa unashindwa kuchukua maamuzi, ulikuwa unashindwa kuchagua, ulikuwa unanungunika wakati wanakukaribia, wanakuonyesha makosa yako, wewe ambaye ulikuwa unakataa pongezi wakati wanakupongeza. Acha ili somo, ili wazo iweze kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninakusihi usikose kabisa kusubscribe au kujiabone kwenye YouTube channel yangu. Kuna video zaidi ya 200, lakini na video ambazo zitaendelea kuja, basi ili usikose hakikisha umesubscribe. YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Napatikana pia kwenye Facebook Bienvenu Wanzire na Instagram Bienve Ministries Online. Kwa wewe ambaye unahitaji ushauri, unahitaji coaching kwa eneo fulani ya maisha yako, unaweza kuwasiliana na mimi, unanitumia tu message kwa namba yangu ya WhatsApp hii hapo chini. Lakini kwa yoyote ambaye unahitaji vifaa vizuri sana vya quality vya video na vya audio, unaweza kuwasiliana na mimi. Unahitaji kamera, unahitaji light, unahitaji microphones, unahitaji mixer, unahitaji sound card, unahitaji vitu vyote vya audio na video, unaweza kuwasiliana na mimi popote hapo ulipo, Kongo, Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, kabisa utapata vitu vizuri kwa bei nzuri. Wasiliana na mimi kwa ajili ya mahitaji ya vifaa vya video and audio production. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.